Kwa sasa kufanya mazoezi si tu kwamba ni kwa ajili ya kulinda afya yako, kukaa fit na vitu kama hivyo, lakini ni moja kati ya lifestyle, fashion, maisha umjini na vitu kama hivyo. Miongoni mwa watu ambao wanafanya mazoezi sana hapa Tanzania ni Kajala, ambaye yeye ni shabiki kabisa wa maisha ya gym. Hivi karibuni kuna video vile vile Hamisa Mobetto ameshare kwenye page yake ya Instagram ambayo inamuonesha naye pia akiwa amekwenda gym. Hamisa sio wa maisha haya zaidi, lakini nadhani hapa alikuwa anarekodi tangazo la kampuni yake ambayo anaifanyia kazi Tigo. Hii ya kwake imepata views za kutosha sana kwa sababu ya muonekano wake. So alichokifanya aliandika tu, nishaanza kuzitafuta pumzi za kushiriki Zanzibar Marathon mapema, kama ambavyo namuona akiingia gym na kufanya mazoezi na vitu kama hivyo. Gym ambayo ameitumia ni ile ile inaitwa Pulse Tanzania ambayo Kajala pia naye ameitumia hiyo hiyo. Sasa comments nyingi ni za watu wakiongelea muonekano wake Hamisa Mobetto. Kwa ujumla hii ni post ambayo imepata reaction kubwa sana kutoka kwa mashabiki. Sasa kwa upande wa Kajala, yeye unafahamu kwamba haya ndio maisha yake siku zote. Yeye ameandika tu, first it hurts then it changes you, no pain no gain. Lengo la kuwekea hii post, nataka nikuulize, kama ukitafuta gym partner, mtu ambaye unakwenda kufanya naye mazoezi, kati ya hawa wawili Hamisa Mobetto pamoja na Kajala Masanja, ni yupi ambaye anaweza kufaa kuwa your gym partner, na nani ana muonekano mzuri zaidi wa kimazoezi kati ya warembo hawa wawili? Niambie katika sehemu ya comment.
Attention! Your potential customers are watching this video. Don't miss out on the opportunity to reach them. Advertise your business alongside their favorite content and convert them into loyal customers. Contact us now at info@snstz.com or WhatsApp 0659250389 to amplify your brand to the SnS family.